Tunajenga mahusiano ili tusipoteze connection.
We build relationships so that we don't lose connection.
Hawa watu ni watu muhimu sana.
These human beings are very important.
Amen.
Amen.
Lakini pia
But
ukifeli kuwa na mahusiano na watu,
if you fail to have relationship with people,
ukiwapoteza hawa watu,
if you lose these people,
hata wao watakupoteza.
they will also lose you.
Hawataambatana na wewe kwenye mambo yako yote utakayoyafanya.
They will not be with you in things you do.
Ukifungua biashara watakuachia duka lako.
In your business, if you open a business, they leave your business.
Ukianzisha kwaya utaimba wewe na malaika.
If you start a choir, you will sing with the angels.
Ukifanya hiki utakuwa peke yako.
If you do this, they will.
Hawataambatana na wewe kwa sababu ukipoteza mahusiano nao, kitu cha kwako kitakuwa cha kwako.
If you lose this relationship, whatever you do, you will be by yourself. You'll be alone.
Ili watu waambatane na wewe,
For people to walk with you,
wewe unapaswa kujenga mahusiano mazuri na hawa watu.
you need to build good relationship with them.
Unafikiri dokta angekuwa hana mahusiano mazuri na nyie, mungekaa hapa?
Do you think if a doctor didn't have a good relationship with you, would you be here?
Mungemwachia maono yake, angebaki yeye na mama pastor na Derek.
You would run away. Maybe he would be here with the Cleophas and Derek, because the other one is gone and has gone to build his house.
Maana yule mwingine ameshaoa, ameshaenda, na yeye angeenda kutafuta mahusiano yao huko. Wangebaki yeye na mke wake tu. Kale nilitembea nikilemewa sana.
They would remain.
Washirika wangesema endelea kutembea na mke wako kwa sababu, lakini muko pamoja naye, mumeambatana naye, ni kwa sababu amejenga mahusiano.
They will remain here with the wife. But you are dwelling with him because he has built relationships.
Shida zenu zinakuwa za kwake, furaha yenu mnafurahi pamoja naye, huzuni yenu mnahuzunika pamoja naye.
Your problems become his problem. Your joy becomes his joy. Your sadness becomes his sadness.
Unafikiri mpaka anacheza mpaka na mpira? Unafikiri anapenda?
He even plays football. Do you think
Ni kujaribu ajenge mahusiano na nyie.
he's just building a relationship with you?
Ndio maana yuko tayari kufanya chochote hapo alipo.
That's why he's ready to do all that.
Hata mkimwambia mchungaji nibebe kidogo mgongoni, atakubeba. Maadamu kukubeba kwako kutajenga mahusiano naye.
He'll carry you on the cross, because if that one is what's going to build a relationship, if you lose the relationship, these people will not be with you.
Kwa hiyo ukipoteza mahusiano, hawa watu hawataambatana na wewe.
Amen.
Amen. Ndio maana kuna watu wako Afrika.
That's why there are people in Africa.
Ngoja nitumie lugha ambayo wengi hamuipendi, mnaichukia.
Let me use a language that many of you don't like.
Kuna watu wako Afrika wameambatana na wewe
There are people in Africa. They are together with you.
mpaka wamefanyika chawa wako.
They have become like your parasite.
Unajua, nilikuwa nafundisha mahali fulani, watu wakanishambulia huko mitandaoni.
I was teaching somewhere online and people were attacking me.
Lakini mimi kila ambacho nakiamini huwa nakisema, ili mkikiponda hamnipondi mimi, mnaponda hoja, sio mimi.
But I believe, whatever I believe, I speak it out.
Unajua kinachofanya watu mchukie, ukitoa hoja watu wakianza kuishambulia, unaenda kuiatamia, ndio wanakushambulia na wewe.
The reason,
We ukitoa hoja iache pale, watu wakiiponda na wewe saidiana nao, useme kwa kweli hii haijakaa sawa, hii moyo wako uwe salama.
when I give us something, when I speak about something, you say, this is not okay, so that your heart will be okay.
Sasa wewe ukienda hata kwenye vikao hivi,
When you go to this kind of meetings, when you give a point, and people are against that point, don't begin to hate.
ukitoa point watu wakianza kuipinga, unaanza kuchukia. Unachukia nini?
Don't hate that.
We ukitoa point hapo pa, watu wanaanza kusema hii haifai, hii haifai.
When you have given a point, when people say this is not,
Na wewe chukua jiwe, sema tena kweli hii itakuwa haifai, ili wewe ubaki salama.
you also say this is not fair, so that you can also remain okay.
Sasa wewe unaiatamia pointi yako, watakuponda pamoja nayo.
Don't embrace your point so much. They will stone you.
Naongea na watu wenye akili wananielewa.
I speak with people of knowledge, they will understand me.
Sasa mimi nilitoa pointi yangu, wakaiponda ponda.
So I gave my point, they stoned it so much.
Nikasema kama hapa duniani
I said, if it here on earth,
haujatengeneza chawa,
you don't have a parasite.
hufai kuishi, jichimbie kaburi ufe, huna faida kwa dunia.
I said, you are not supposed to live it, you better die and go.
Sasa unaiona pointi yangu jinsi ambavyo imetengeneza hasira ndani yako. Kwa hiyo kama hapa duniani haujatengeneza nini?
If you don't have a
Chawa, hufai. Kwa sababu maana yake chawa wamekosa damu.
parasite, you're not.
Unajua shida ni kwamba watu hamtakagi ukweli.
Kind of prayers I pray for him. Would it be the same with you? Let's just say the truth.
Unajua, ngoja niwaambie, kuna kilimo cha umwagiliaji
Let me tell you.
There is a farming where you, and there's farming where you expect rain from heaven.
na kuna kilimo cha mvua. Kilimo cha umwagiliaji hatumwagilii maji kote, tunamwagilia kwenye mmea, kwenye mmea, kwenye mmea.
You don't sprinkle everywhere. You sprinkle on where the plantation is.
Ile ya mvua inanyesha porini, shambani, wapi?
The one that's for rainfall, it rains all over.
Unataka maombi ya kumwagilia?
Do you want the prayers of sprinkling?
Fanya kitu uone kama mchungaji hata kuombea maombi ya kumwagilia.
Do something. Don't, if you don't see the pastor doing
Wewe hebu niambie mchungaji, Mkristo kaleta speaker hapa, kaleta sui kamera, kafanya hiki, utamuombea sawa na wengine?
this, he brought a speaker here. He brought a camera here. You won't pray them for this.
Unanyoka naye jina.
You start with mentioning their name.
Alafu kimaliza kumuombea unasema na wengine ambao wako, hayo maombi ya mvua.
When you finish, and the others who are here.
Sasa shida nikiongea ukweli ndio mnachukia, mnataka kuhama na kanisa.
When I say the truth, you want to go away from the church.
Msihame kanisa, mimi sio mchungaji wa hili kanisa. Mimi nahubiri naondoka.
Don't run away. I'm just preaching. I'm going away.
Ukiona mahali mahubiri yamekukwaza niachie, mimi naenda, baki na mchungaji wako salama.
If you just remain with your pastor and you'll be saved.
Muulize jirani yako, lakini alichoongea ni kweli.
Tell your neighbor what he said is the truth, though.
Kweli. We niambie watu waliokusomesha, watu waliokupa connections za kuja Marekani, watu waliokuchangia, unawasahau mpaka leo?
The people who took you to school, who gave you connection, will you forget them? You remember them.
Unawakumbuka, unasema yani bila fulani mimi nisingeiona Marekani.
You say, without this, so I will not be in America.
Bila yule mtu aliyenijazia fomu na nini nisingemuona. Bila yule agent aliyenijazia nani kupata visa.
Without that agent for the visa, I will not be here.
Yule mtu alijaza vizuri, alinisaidia. Watu siku zote walio tuconnect kwenye mambo mema hatuwezi kuwasahau.
People who connected us to good things, we'll never forget them.
Kwa hiyo kuna watu ambao tulikuwa na mahusiano nao lakini tumewapoteza. Unajua yule mtu niliwasiliana naye wiki moja tu akapotea.
We have lost some people that we had connections with. I spoke with this person for 1 week and they...
Kwa ndio maana hivi nashuhudia ili akisikia ajue namtafuta.
That's why I give this testimony.
Alipotea, namba yake haikupatikana mpaka leo, mpaka najiuliza alikuwa mtu, alikuwa malaika?
Maybe they will hear me. I don't find them until today. I ask myself, was he an angel? Was he a human being?
Nashindwa kuelewa.
I don't know.
Lakini bado kwenye moyo wangu hajaondoka.
But in my heart, he has never left.
Ile gari nimetembelea kwa muda mrefu sana.
I have been using that car for a long time.
Hata wakati nataka kubadilisha nikasema ili siwezi kwenda nao mahali, nikalikabidhi kwa kanisa, wanalitumia mpaka leo.
Even when I want to change that car, I'm still using that car
Kwa sababu ni gari limetokana na sadaka.
because it came from a sacrifice.
Lakini gari ambalo nilinunua kwa pesa yangu ya kwanza nilimnunulia mke wangu.
But the one that I bought myself, I bought it for my wife
Kwa sababu anafanya kazi kubwa sana pale nyumbani.
because she also does a lot of work at home.
Kwa hiyo namna gani unaweza ukatunza mahusiano?
But how can you keep your relationships?
Ndani ya dakika 10 hizi nitaje tu haraka haraka.
In these last 10 minutes, let me say it briefly.
Ya kwanza, ili hao watu uwe na mahusiano nao mazuri, omba Mungu ili uwe na mahusiano mazuri,
First one, for you to have a good relationship,
omba Mungu akupe moyo wa kuwapenda.
pray that the Lord will give you a heart of loving them.
Maana Injili ya Marko 12 mstari wa 31 amesema wapendeni, wapendeni, yani penda mwenzako kama nafsi yako.
Mark 12:31, it says, love.
Yani wapende, amehamasisha sana kupenda. Ukisoma Injili ya Yohana,
Love the other person as you love yourself.
Injili ya Yohana 15:12, na yeye anasema kama mimi nilivyowapenda, nataka na hao pia uwapende wenzako.
John 15:12.
Pendo likikaa ndani yako juu yao, huwezi kupoteza mahusiano mazuri nao.
As I have loved you, so love the others.
Lakini jambo la pili,
The second thing,
usiache mawasiliano mazuri na hao watu ambao uko na mahusiano nao.
do not forsake a good communication with these people.
Kuna watu tumewapoteza kwa sababu mawasiliano yetu ni mabovu.
There are people we have lost because our communication is bad.
Ukisoma Mithali 15 mstari ule wa kwanza, anazungumza habari ya ongea na watu kwa upole.
Proverbs 15:1. It takes about speak to people gently.
Kuna watu wamepoteza watu kwa sababu ya kauli zetu sometimes sio nzuri, yani unazoongea na watu.
The way you talk with people, some of us have lost our relationship because of the way we talk.
Mwalimu wa mambo ya afya ya akili anasema kuna wakati ukiona umepaniki sana,
Because there are times when you are panicking,
usichati, usiongee, usifanye, kwa sababu kuna maneno yatakufiatuka.
don't chat, don't talk, because there are words.
Umewahi kufiatua maneno fulani ambayo mpaka unatamani ufute lakini hayafutiki, au umeandika meseji mbaya.
You will write a very bad message because you are frustrated at her.
Wana saikolojia wakati mwingine kuna vitu napingana nao, wanasema unavyotoa yale manani unatoa sumu, lakini hawatuambii ile sumu kitoa inaenda kwa nani.
Psychologists sometimes, they say, when you give out those bitter words, those poisonous words, where are they going?
Wewe umetoa sumu, mimi ambaye imeniangukia naponaje kwenye hiyo sumu yako sasa?
How am I healed from the poison that came from your words?
Ingawa wakati mwingine wanasema hivi, kitu ambacho nakubaliana nacho, zile tofauti za mwanamke na mwanaume.
They say that there's differences between men and women.
Mwandishi mmoja alisema mwanaume ametoka sayari nyingine, mwanamke ametoka sayari nyingine, tumekutana hapa duniani.
One writer says that we came from different planets and we met here on the planet Earth.
Tuna tabia totally tofauti kabisa. Tuko tofauti kabisa.
We are very different.
Mwanaume ni kiumbe kinachopenda silent, yani ile hakina mambo mengi.
A man loves silence. They are not very complicated.
Mwanamke ni talkative.
But on the other hand, a woman, they're very talkative.
Anatamani kupata full information.
They want full information.
Ndio maana mwanamke akikuuliza habari za leo, hategemei kusema poa,
They ask you, how are you today? They are not expecting you to tell them, cool, okay.
safi. Akisema habari ya kazi, hategemei kusema nzuri.
If they don't expect short answers.
Mwanamke anataka umpe maelezo.
They want elaborate answers.
Useme nilipotoka hapa nyumbani nikaenda kazini, tukafanya kazi, nikaenda ranchi, alafu nilipokula tukarudi kazini, tukaendelea, alafu baadaye muda ukatoka nikasaini, alafu tena nikawasha gari ndio nikatembea nikafika nini mama ndio utasikia oh oh, anafurahi kupata full taarifa.
You say, when I came from home, I went here, I went lunch, I ate, I came to, we continue, and then I signed out, then I came, I went here, blah, blah. That when you hear, she's happy. She has been given all the stories.
Lakini mwanaume ni shoti za leo poa, za kazi safi.
But a man is short to the point. For nice, okay, I'm cool.
Yaani kaka
Short answers. That's a man.
hawezi kujieleza.
They cannot explain themselves.
Wanasema ni kiumbe ambacho hakitaki kelele. Ndio maana nawaambiaga wamama, ukitaka kukaa na mume wako miaka mingi,
They don't like noise. If you want to stay with your husband for a long time,
punguza volume. Punguza volume kwa sababu kiumbe hiki hakitaki kelele.
reduce the volume because these beings don't like noise.
Unafikiri ugomvi wa Adamu na Mungu ulikuwa nini?
What do you think was the problem between Adam?
Volume. Mungu alikuja na volume iko juu.
God came with a big way.
Umekula wewe?
Did you hit?
Akasema nani? Mimi.
He said, me?
Unanifokea. Wakongo wanasema unanitombokea. Akamwambia mzee, kabla hujanitombokea kumbuka msababishaji. Kwa sababu mwanaume ukimpigia kelele hata kama alikosea, ilo kosa mtagawana.
Before you're furious on me, remember who caused this problem. Even if the man is the problem, you will divide that problem.
Akamwambia mzee, na wewe umesaidia. Mimi nilipokuwa peke yangu nilikuwa siri.
You help. I was all by myself.
Wewe ukasema si vema akae peke yake.
You said it's not
Mimi niliandika barua kwamba nimechoka kukaa peke yangu.
it,
Kiherehere chako ukaniletea, huyo uliyemleta ndio kasababisha.
the one that you brought to me is the one that brought trouble.
Sasa unanitombokeaje?
Why are you furious on me?
Huyo ndio mwanaume.
That is the man.
Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali nikamwambia wa mama, ukimwambia makosa mume wako, ukamwambia umekosea 1 2 3 umekosea,
I said to ladies, if you're telling the mistake of your husband, that 1, 2, 3, this is your mistake.
alafu ukakuta ghafla ameanza kujikuna.
And then you see them beginning to,
Ile kujikuna kisaikolojia ndio toba ya mwanaume. Yaani ukiona naanza kusema
psychologically, that is their repentance. When you see them shaking their hands, they actually repent.
hapo ameshatubu. Achana na hiyo kitu, mwambie utakunywa chai au kahawa au kitu lile limeishia kujikuna, lile limeisha.
Leave it alone. You ask them, will you take tea or food? When you see them do this, they have actually repented.
Ndio toba yake. Lakini sasa wamama na wao ni watu ambao wanataka full information.
But your problem with ladies, you want full information.
Kwa utasikia tubu tubu, wewe atakugeuzia kesi.
Repent. The man will turn.
Mtagawana hiyo kesi.
They will divide the case.
Ukiona tu mume wako umemwambia umekosea 1 2 3, ameanza kuangalia chini.
But if you see the man looking down, that is already repentance.
Ile ndio toba. Ukiona ameanza okay, hiyo ndio toba.
You see, it's okay, that is repentance.
Toba ya mwanamke ya mwanaume hainyokagi hivi.
It's not straightforward asking for forgiveness, no.
Wakati mwingine anaweza katubu kwa kukulaumu kwamba lakini mengine na wewe unachangia.
Sometimes,
Yaani hiyo ndio toba yake.
that is their repentance. They tell you, but you caused me to do this.
Wa mama, niliwaambia ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, weka sherehe.
If you stay with your husband from January to December, Celebrate.
Celebrate. Chukua jogoo mkubwa wa kienyeji, kula peke yako, iambie nafsi, kula shiba, nimeishi na kiumbe hiki, sio kitu rahisi.
Eat well because you've dealt with this human being.
Sisi ni shida.
It's not easy.
We mpaka Mungu anatuonea huruma, si vema kiwe peke yake.
Even God said it's not
Unafikiri alikiona kiumbe hiki.
good for this man to be alone.
Kuna wakati nafikiri Adamu alikuwa anashinda njaa, matunda yako hapo.
You think that Adam had a problem with food?
Uvivu wa kwenda kuchuma.
He was just lazy to go and take the fruit.
Anasubiri nyani wadondoshe akaokote.
He was waiting for the monkeys to bring it down.
Akasema huyu atakufa.
God said, this one will die.
Nimekuona muda umefika.
And he said, its problem is trouble.
Yaani ni shida. Amen. Hujawahi kuona mama angalau kidogo mzee anajaribu jaribu, lakini kuna wanaume ambao chakula kiko furu, kama vile pale kwako pako furu pale, kule kwenye store kule kuko furu.
Have you not seen, Mama? The food is full, like at home. In the store there's food.
Alafu mtu anakupigia, unatoka saa ngapi kazini?
And they're calling you, what time are you coming?
Na saa 10, ufanye haraka tuna njaa.
They're telling you, there's freezer is there.
Unajiuliza, jiko liko pale, freezer iko pale, kila kitu kiko hapo, lakini mtu amekaa anapiga miayo, anasubiri mtu toke kazi upikie kiumbe hiki.
Everything is there. But this person is lazy on the bed. They are waiting for you to come from work to come and cook for them.
Wanawake mnaoishi na sisi, Mungu awaongezee maisha.
Women who live with us, may the Lord give you long time.
Ndio maana siku moja nikasema ningekuwa na uwezo ningewaandikia certificate, yani cheti,
That's why I would have written for you a certificate.
mkamuonyeshe Yesu kwamba Yesu, sisi ndio wale wanawake ambao Mgogo alituonea huruma akatupa cheti, utupishe tuje tupumuzike.
Show Jesus. We are the women that give us time to go and rest.
Lakini sasa uwezo huo sina, mtapambana na hali yenu.
But because I don't have that ability, you will just bear with your own troubles.
Wataalamu wanasema paka mwenye akili hamalizi panya nyumbani, kwa sababu akimaliza panya wote atakosa wa mbegu. Kwa
A wise
hiyo
cat does not finish all the rat at home.
na mimi nikimaliza pointi zote dokta hata nialika.
Because if I finish all the points, doctor will not welcome me.
Kwa hiyo inabidi zingine niziache ziwe za mbegu, alafu mwaka kesho anialike nije nimalizie.
So let me leave these ones. So there will be, next year you will also welcome me so that I come and finish.
Ili ziwe zinawatesa kwamba sasa zingine ni zipi tumwalike aje. Na mimi na akili lazima niache mbegu.
I have wisdom. I have to leave some so that I come back.
Amen.
Amen.
Naacha mbegu ya namna ya kutunza mahusiano.
I leave the seed on how to keep your relationship.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna vingine vile vya uaminifu ni vitu ambavyo vitafanya utunze mahusiano nao, msamaha wakikukosea,
There's faithfulness, forgiveness. When people are
utunze mahusiano. Yote hiyo ina vifungu.
keeping a relationship,
Injili ya Mathayo 6:14, 15, heshima, kitabu cha Waefeso 3:33, uwazi, lakini mwisho ukomavu wa akili.
respect, openness, but also
Yaani muombe Mungu akupe ukomavu wa akili, uwe machua, utalinda mahusiano na watu.
ask the Lord that He will give you maturity of the mind, and that way you will keep relationship.
Kuna vitu vingine una panic, ni akili yako bado changa.
The things you panic because you're still immature.
Akili yako changa, ndio maana. Kwa sababu gani? Hujajua viumbe hivi havijawahi kuwa serious na havitakaa viwe serious.
These beings have never been serious and they will never be serious.
Mnasikia wa mama?
Are you together with me, ladies?
Ndio maana tunza mahusiano yako na mume wako. Ndio maana kuna wakati atakutukana,
There are times he will abuse you, and after finishing,
akimaliza kutukana, alafu sasa mbona mnataka kunisemesha maneno ambayo mimi sijasema? Mimi nasema tu anakutukana,
why? He said he will abuse you,
alafu akimaliza kukutukana,
and then after finishing to abuse you,
alafu unaniangalia nini?
then why are you looking at me? You understand what I'm saying?
Mama, samehe, mpe.
Forgive, give them.
Usiseme amenitoa kwenye mudi, sina mudi.
Don't say that they took me out of the mood.
Nilishawaambia chukia kuanzia hapa na kuendelea, kasirika, fanya nini, lakini kutoka hapo kwenda kwingine uwe umeokoka masaa 24, uwe machua.
I told you. You know, hate from up here. Even if you're born again 24 hours, even if you're mature, let's stand up and give them their dues.
Tusimame. Simama mahali ulipo. Hayo mengine ni ya kwenu. Mimi nilikuwa namaanisha mpe chai, mpe.
I said give them tea.
Sasa kama umewaza ujinga ni wewe. Kwa hiyo namna ya kulinda mahusiano yanayoweza kufanya huduma ikakua. Tutakapokuja
When I come back again,
tutajaribu kueleza mahusiano yanavyokuza huduma sasa. Maana sasa hizi nilikuwa naeleza umuhimu na namna, lakini namna gani ushirika wetu, umoja wetu.
We will talk about how this relationship touched the ministry, how our unity, our relationship, our fellowship.
Ukisoma kitabu cha Zaburi 133 anasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja, kwani kwa umoja.
Psalm 133. How wonderful it is when brethren stay together in fellowship.
Huwezi kukaa na mtu pamoja kwa umoja kama mahusiano yamepotea.
You cannot stay with somebody in a relationship if there is no relationship.
Ni ngumu kufanya vitu pamoja. Unampenda jirani yako?
You love your neighbor.
Unampenda jirani yako?
You love your neighbor.
Unataka kuwa na mahusiano mazuri na yeye?
You want to have a good relationship with them.
Mshike mkono sasa, muombee, omba kwa Mungu mahusiano yenu yadumu.
Hold their hands. Pray with them. Ask the Lord that your relationship will dwell.
Ombea kanisa ili sisi wote tuwe na mahusiano mazuri hapa kanisani.
Pray for the church that we will all have good relationship in the church.
Tumekuwa family tayari.
We have become family in the church.
Unajua hii kanisa ni familia, ni familia kabisa, ni familia
We have become a family. We have become a family
ambao Mungu ametuweka hapa tuishi kuwa na mahusiano mazuri.
that God has brought us here, that we may live together, have a good relationship.
Kama kuna mtu alikukwaza mahali hapa, kama kuna mtu alileta quarreling kwenye maisha yako, forgive him, forgive her, ili muendelee kuishi vizuri, kazi ya Mungu iende mbele.
Somebody caused you bitterness, if somebody brought bitterness in you, forgive them so that you may continue to live well and the work of God will continue forward.
Hebu hata kama hamjazoea kuomba pamoja, tamka neno kwa ajili ya huyo jirani yako wa kushoto na kulia uliyemshika mkono, kwamba mahusiano yenu yadumu ili yaendelee mbele.
Just pray together. Speak a word for your neighbor that you are holding a hand.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa sababu umeachilia neema ya mafundisho haya ili watoto wako tuwe na mahusiano mazuri, tujenge mahusiano katikati yetu.
Speak a word. Father, in the name of Jesus, thank you, because you have released and grace for this teaching, so that your children will have a good relationship, may build good relationship between us.
Neema yako iwe juu yetu.
Your grace be upon us.
Wewe ni Mungu ambaye umetuweka, umetukutanisha kutoka mataifa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali, kutoka makabila mbalimbali.
You are the God that has many nations, in many countries, in many tribes.
Umetuweka mahali hapa Bwana, tumekuwa familia.
You have brought us together here. We have become family.
Jenga mahusiano katikati yetu Baba.
Build our relationship between us.
Tunaamini wewe ambaye umetuleta una mpango juu ya maisha yetu.
Father, believe you brought us together.
Ponya mioyo yetu, iweke pamoja.
Heal our hearts, O Lord, in the name of Jesus.
Roho ya ugomvi kaondoke katika jina la Yesu.
Yes, Lord, the spirit of conflict, the spirit of backbiting, the spirit of speaking bad wrong about, the spirit of
Roho ya kusengenyana, roho ya kusemana vibaya, roho ya kutokuelewana, roho ya kutokuongea, roho ya kutokuwa na mahusiano mazuri, tunaikataa katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus, we refuse it.
Tunatamani watoto wako tupendane, tuelewane, tuwe kitu kimoja.
Yeah.
Jenga mahusiano katikati yetu, ili Bwana wewe ukifanya makubwa haya katikati yetu, kanisa lako na huduma vitasonga mbele.
Build a relationship with your
Asante kwa kuwa unatupenda, unatujali.
Thank you, Father, because you love
Neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, usituache watoto wako.
grace be with us.
Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini ya kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi.
Jesus' mighty name. Amen.
Wote tuseme amen.
Everybody say amen.
Kanisa tuseme amen.
Just say amen.
Basi Mungu akipenda,
And when God,
wakati mwingine tutakuwa pamoja.
in another time, we will be together again.
Mimi hapa ni nyumbani.
This is home now.
Amen.
Amen.
Hii tulichomekea tu, ndio maana.
This one.